Wako. Yesu, heshima ni zako, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Tunakushukuru Bwana kwa uwepo wako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu mahali hapa. Asante kwa maneno ulioweka kwenye kinywa na moyo wangu. Asante Bwana, sifa ni zako. Roho Mtakatifu, tusaidie kuelewa neno. Roho Mtakatifu, tufundishe, maisha yetu yabadilike siku ya leo. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Amen. Patia Yesu makofi. God bless you, praise and worship team. Mungu awabariki sana kwa wale wanatujoin popote pale mlipo kwa service hii, our Sunday service. Hapa ni Soul Harvest Gospel Ministries, Abundant Life Center, tuko Taveta, Kenya. Jina langu Reverend Samora, nakuja na ujumbe kutoka kwa Bwana asubuhi ya leo, na naamini kwamba utabarikiwa. Nasema naamini ya kwamba utabarikiwa. Nasema naamini utabarikiwa. Hasa nataka kuongea na moyo wako leo. Naomba tu nipe moyo wako. Kuna vitu ambavyo Mungu amekuwa akiongea na mimi lately about this life, kuhusu haya maisha ambayo tuko. Kuna vitu ambavyo kwa wiki ambazo zimepita ambavyo nimekuwa nikifundisha, ni vitu ambavyo Mungu amenifundisha kwa miaka mingi. Na Mungu ameweka moyoni mwangu kwamba yale ambayo amenifundisha kwa miaka ya nyuma, kama haya nayafundisha ni zaidi ya miaka 17 hivi ambavyo Mungu amenifundisha, na akawa ananiambia kwamba ninakufundisha haya ili uje ufundishe watu wako, watu wake yeye. Kwa hivyo ni maneno ambayo nataka usikize kwa makini, itakusaidia katika safari hii ya maisha ambayo tunaishi. Na maswali mengi ambayo umekuwa nayo ni kwa nini mambo fulani yanafanyika vile yalivyo, wakati Mungu anasema nakupenda, wakati Mungu anasema nakujali, wakati Bwana anasema hajakuacha. Maana tunashangaa inakuwaje kuwaje kwamba kuna haya yanapofanyika wakati ninampenda Mungu, wakati nimejitoa kwa Mungu. Na haya ni majibu ya mambo ambayo Mungu alinifundisha miaka ya nyuma. Kuna vitu ambavyo nilimuuliza Mungu kwa ajili ya maisha yangu, katika mazingira yangu, katika jamii yangu, na majibu haya ni mojawapo. So I'm sharing my encounters with God. Nashiriki mambo ambayo Mungu amekutana nami na amenifundisha na ameniambia, na pia kwa muda huu unahitaji kusikia ili usaidike kimahali. Bwana Yesu asifiwe. Pengine naweza kukufundisha kidogo, nitatatiza theolojia yako, si vile ambavyo ulikuwa unajua, si vile ambavyo ulikuwa unaelewa, maana pengine ulisikia vingine ukafundishwa vingine. Kwa hivyo inaweza tatize theolojia yako, lakini ni mambo ambayo ni ya kweli, na mtakubaliana na mimi baada ya ujumbe huu kwamba nilikuwa sielewi, lakini nimeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka nikwambie ni kwamba Mungu anakupenda regardless of what you are passing through right now. Haijalishi unapitia hali gani ngumu saizi. Pengine unahisi kukataliwa, unahisi maumivu, pengine unahisi kulemewa, lakini nataka nikuambie Mungu anakupenda. Narejelea, sijui naongea na nani. I want to speak to your heart. Mungu anakupenda na ako na kusudi na wewe regardless of the things that are happening around you. Kuna mambo huwezi hata kueleza. Unauliza, pastor, sinaomba.
Pastor, sikutoa, nimetoa. Kwa nini? Nataka nikuambie, God is sovereign. Takufundisha siku ingine sovereignty of God. Kuna vitu vinafanyika beyond us, na haijalishi saa ingine we ni muombaji kiasi gani, haijalishi we ni mtoaji kiasi gani, haijalishi unafunga kiasi gani, kuna vitu Mungu huruhusu kwa ajili ya kutuandaa. Hujanisikia? Kuna vitu Mungu huruhusu kwa maisha yako, na si vyote vitakuwa vizuri. Vingine vitakuwa na kilio, vingine vitakuwa na maumivu, lakini katika hayo yote God is preparing you. Mungu anakuandaa. Sasa saa ingine unashindwa unapeana ujumbe kichwa gani, lakini wacha niseme hivi, tupeane kichwa ambacho kitakuwa ni cha kueleweka. Tuite ujumbe huu hivi, maana leo nataka kuongea about pain. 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 P-A-I-N. Maumivu. Maumivu. Haya maneno yashike, naweza nisikufundishe tena, na unaweza usifundishwe na mtu. But I'm giving you some of my treasures ambao Mungu amenifundisha kwa miaka hiyo. Hazina. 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 Kuna mambo ambayo Mungu amenipeaga ya kufundisha kanisa, lakini ananiambia huu si wakati wake. Hawajafika kupokea haya. Wengine hawatakuelewa. Kuna vitu nikikufundisha utajiangalia Biblia, uangalie kama ni ile Biblia yako ama si ile Biblia yako, lakini muda hujafika. Tunaenda kihatua kama jinsi ambavyo unaweza kukari. Lakini nakwambia Biblia imebeba siri nyingi. Hii Biblia tunayosoma imebeba mysteries kuhusu Mungu, kuhusu kuitwa kwetu, kuhusu kuishi katika kumtegemea. So I want to speak about pain. Na nimepeana pain is a spiritual currency. Pain is a spiritual currency. Maumivu ni sarafu ya kiroho. Ndio maana theolojia yako nitaitikisa leo, nitaitatiza kiasi, lakini we have to balance. Naongea kuhusu maumivu kama sarafu ya kiroho. Kama vile unavyoenda dukani unatumia pesa kulipa na kupokea kitu. In the realm of the spirit, one of the currency is called pain. Ndio nakwambia hii si kila mtu atakwambia, maana najua kwako wewe unajua kwamba kila maumivu ni pepo. I'm here to tell you this. Mimi kama mchungaji wako na maneno ambayo Mungu amenifundisha kwa miaka, si kila maumivu ni pepo. Geukie mtu mwambie hivyo, mwambie si kila maumivu ni shetani. Tena nataka kuweka msingi na kusema hivi, si kila mateso ni mapepo. Hii sasa nakupa slowly slowly, utafune mfupa mdogo mdogo. Baada ya mafundisho hayo, ombi langu na tegemeo la Mungu, it is that you will change your perspective about pain. Mtazamo wako kwa maumivu utageuka. Kwa hivyo nasema kwamba si kila mateso ni pepo, ni shetani. Nataka kuanza na kukwambia hivi, kuna maumivu ambayo Mungu huyaruhusu. Whether utakubali utakataa, lakini mimi najua, maana nimeyapitia. Na nilipokuwa nauliza maswali mengi, Nikafundishika hapo ya kwamba kuna maumivu ambayo Mungu ataruhusu kwa mtu. Naomba unielewe, theolojia weka kando. Kuna maumivu ambayo utayapitia wewe kama mtu binafsi, ambayo si kwa sababu kwamba Mungu hakupendi, si kwa sababu ya mashetani, si kwa sababu ya mizimu. Ni vitu ambavyo Mungu ameruhusu kwa sababu zake mwenyewe, na hatuwezi kumuuliza Mungu maswali, maana Mungu si mwanadamu umuulize maswali. Sasa maumivu ni sarafu. Maumivu ni sarafu. Sasa ukisoma Biblia katika kile kitabu cha John, Yohana 14, I hope Stella utapewa pia mic utanisaidia. Yohana 14:26, Biblia inaongea kuhusu Yesu anaongea na wanafunzi wake kuhusu Roho Mtakatifu kama mfariji. But the Comforter, which is the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. Sasa Kiswahili haileti lile neno ambalo nataka la mfariji. Inasema lakini huyo msaidizi. Lakini neno lililotumika si msaidizi, ni mfariji. Roho Mtakatifu, na si neno, si andiko moja ambalo linatuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji. Sio, mnajua Roho Mtakatifu ni nani? Hebu sema Roho Mtakatifu ni mfariji. Sasa utanielewa, nakuja polepole, utaelewa pain inaingia wapi. Sasa tumepewa Roho Mtakatifu kama mfariji. Sema mfariji. Pia nataka kusema hivi, Mungu asingetupatia Roho Mtakatifu kama mfariji kama tusingekuwa tunahitaji kufarijiwa. Ukiona Mungu amepeana Roho Mtakatifu kama mfariji, imaanisha kwamba kuna hali na vitu ambavyo wewe muamini, mtoto wa Mungu, utavipitia ambavyo vitahitaji ufarijiwe. Ndiposa Roho Mtakatifu anatumwa as a comforter. Roho Mtakatifu ametumwa kama mfariji. Na kama Roho Mtakatifu ametumwa kama mfariji, kuna maumivu ambayo Mungu huyaruhusu, lakini anapoyaruhusu humtuma Roho Mtakatifu atufariji. Sijui kama mnanielewa mpaka hapo, kwamba kuna Mungu ambaye anataka tufariji, kwa sababu unafarijiwa kwa sababu ya maumivu unayopitia. Nikaangalia neno comfort, comfort kwa Google tu, si kwa Roho Mtakatifu, Google tu, comfort dictionary. Comfort inamaanisha reassurance. To reassure somebody ni kumhakikisha, ni kama kumhakikishia mtu, ama neno gani linalofanana na hilo? To reassure somebody, kumhakikishia. Kwa mfano, alikuwa na shaka ama kuna kitu ambacho Alikuwa anaona sijui itakuwaje, unakuja unamhakikishia na kumtia moyo. Neno comforter linamaanisha to soothe. Kusoothe ni kufanya nini? Kubembeleza. Pia neno comfort linamaanisha to bring relief, kuleta relief ni kuleta nini? Ha? Ha? Kuleta unafuu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokuja kwako kama mfariji, ni kwamba analeta unafuu. Nitakwambia manake. Pia neno hili linamaanisha to encourage. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokuja kama mfariji, anakuja kukutia moyo kwa yale maumivu ambayo unapitia. Sasa nataka kusema hivi, nitakwambia kwamba maumivu ambayo unapitia si kwamba unahitaji yaondolewe. Hai. Unachohitaji ni kutiwa moyo. Unachohitaji ni kupatiwa unafuu. Unachohitaji ni reassurance concerning that pain. Neno comfort pia linamaanisha to cheer up. Ukija kufarijiwa, kucheer up, Kiswahili tutasema kuchangamshwa. Ulikuwa uko down, ukija kufarijiwa unachangamshwa. Kwa hivyo hili neno linamaanisha nini? Roho Mtakatifu anapotumwa wakati kuna maumivu, hakuna mahali kwa Biblia, niangalie, hakuna mahali kwa Biblia ambapo Mungu ametuhakikishia ya kwamba hatutapitia maumivu ama mateso. Kuna mahali alisema? Niangalieni. Kuna mahali Mungu alisema utapitia maumivu? Halo, kuna mahali alisema? Lakini Mungu amesema katika maumivu na mateso atatutumia mfariji. Na mfariji anapokuja, nataka nikuambie, haji kuondoa maumivu. Utaelewa. Haji kuondoa maumivu, anakuja kuleta unafuu. Anakuja kukutia moyo, anakuja kukuchangamsha uendelee na maumivu. Nyinyi watu mnanielewa? Naongea kuhusu nani? Kama mfariji. Kwa hivyo mfariji akija, anakuja kukutia moyo, hakuondolei maumivu. Oh, wacha niwaambie basi, hamuelewi. Wakati mama pengine umepoteza mume wako na unalia, mmepoteza mtoto mume wako na una uchungu, mnapoenda kumfariji ni kwamba mnamuondolea uchungu. Niulize, mnamuondolea uchungu wa kupoteza mume? Atatoa wapi mwingine kama huyo? Na si kwamba mnaenda kumregeshea mume wake, ni kwamba mnaenda kumtia moyo katika maumivu yake. Mnaenda kumpatia unafuu, mnamwonyesha hauko peke yako, tuko na wewe, tiwa moyo, Mungu atakusaidia, lakini hatuondoi uchungu. Roho Mtakatifu anapokuja kama mfariji, haji kukuondolea maumivu, anakuja kukutia nguvu kuendelea na kushinda hayo maumivu. Anakuja kukuletea unafuu wa kutokata tamaa, wa kutochoka, na useme ni kweli nasikia kuumia, lakini nitaendelea kumngojea Mungu, sitachoka, sitakata tamaa. Roho Mtakatifu anakuja kukufariji. Kwa hivyo Roho Mtakatifu haji kukuondolea maumivu.
Si umeomba, si umevunja, lakini ipo bado. Lakini Roho Mtakatifu anakuja kukutia nguvu na kukuambia utatoboa, utatoboa, utashinda hii hali. Mama, endelea kuomba. Mama, endelea kuomba, endelea kumtegemea Mungu katika haya maumivu unayopitia kwa ndoa yako. Usikate tamaa, endelea kumtegemea Mungu. Ninachosema ni hichi, kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji. Kuna maumivu ambayo Mungu anajua tunapitia, ndiposa anamtuma Roho Mtakatifu. Mungu hajachanganyikiwa kutuma mfariji kama hajui kuna maumivu utapitia. Anaelewa maumivu unayopitia. Geukia mtu mwambie Mungu anaelewa maumivu unayopitia. Nataka kuongea facts about pain, ukweli kuhusu maumivu. Na najua hakuna mtu anayependa maumivu hapa. Hebu nione wale wanaopenda maumivu hapa. Wanapenda wasikie kuumia. Wangapi? Hamna. Lakini ukweli ni, kando na kwamba hatupendi maumivu, nisikie kama mchungaji wako, you cannot avoid pain. Sorry. You can't avoid pain. Hata wale ambao ni wajawazito, wao nataka mtoto, lakini huyo mtoto atakuja na maumivu. Hata sijui kama mnajua Mariamu alipata uchungu ndio amzae Yesu. Mnajua hiyo? So fact about pain. Number one, pain inevitable. Yani huwezi kukwepa, yani huwezi kukwepa maumivu. Hakuna mahali unaweza kujificha ukakwepa ati maumivu. Hakuna. Ati mimi ni pain proof. No, hakuna. Regardless ya jinsi unaomba, mpendwa, maumivu huwezi kukwepa. Na unielewe, maumivu nayoongea leo, siongei maumivu ya shetani, please. I'm speaking about divine pain. Maumivu ambayo Mungu ameyaruhusu. Nielewe. Najua kuna maumivu ambayo yanakuja kwa ajili ya ujinga wako, kwa sababu ya wrong decisions ambazo unafanya. Unaumia kwa sababu umechemsha. Siongei kuhusu hiyo, please. Naongea maumivu ambayo mama hujafanya dhambi, hujamkosea Mungu, unampenda Mungu, lakini Mungu anaruhusu vitu vije ambavyo huelewi, unaumia, unalia, unashindwa. Naongea kuhusu hivyo vitu. Pain that is divine. Si kwa sababu ya dhambi umefanya. Oh. Unafikiri Biblia inaposema kwamba mengi ni mateso ya wenye haki, mateso ya kina nani? Sio ya wenye dhambi. Mateso ya nani? Tena si kidogo. Ndio unashangaa, mbona mimi nimeokoka napitia hali ngumu, wengine wanafanikiwa, wengine wana pesa, mimi nina shida ya pesa, mbona wengine mambo yao yanaenda vizuri, mbona ndoa za wengine ziko sawa, mimi nimeokoka naombaga kila Ijumaa nafunga, mambo yangu hayaendi. Usijifananishe. Your case is different. Nasema your case is different. Geukia mtu mwambie your case is different. Maana unaangalia unashindwa. Mbona wale ambao hawampendi Mungu mambo yao yako? Wangapi wameshajiuliza mbona hao ambao hawampendi Mungu mambo yao yanakaa nywe nywe nywe? Mtaenda na wao kwa interview za kazi, watapewa kazi, wewe hupewi. Kwa hivyo number one, hawezi kukwepa maumivu. Number two, pain is universal and common. Maumivu yanafikia mtu yoyote na ni vitu vya kawaida. In this life, pain Is part of life. Haya maisha tunayoishi, maumivu ni sehemu mojawapo. Kwa nini nakufundisha hivi? Nataka ubalance. Maana wewe umezoea tu shetani kuvunja na mapepo. Nitakwambia hivi, kuna maumivu mpendwa unaweza kupitia wala hujakosana na Mungu, ni kwa sababu Mungu anakupenda. Sasa hiyo utaambiwa na watu, ndio maana nakwambia hii ni tofauti, theolojia inabadilishwa. Na utanielewa, pastor, mbona unaongea kuhusu maumivu? Nitakueleza. Hata mimi am a product of pain. Mimi ni matokeo ya maumivu ambayo Mungu ameruhusu. Kama si maumivu, singekuwa hapa leo. Singewasimamia kama mchungaji wenu kuhubiria. Singekuwa nimemaanisha katika Mungu vile nilivyomaanisha if it were not for that pain that God allowed in my life. I'm speaking reality. Tuachane na hizo scam na tuachane na hizo ambao wanaita jaba. I'm speaking reality. Umenielewa? Umenielewa? Mimi mchungaji wenu ni matokeo ya maumivu. Ndio saa ingine unatamani pale niko, lakini hujaniuliza maumivu niliyopitia. Hey. Okay. Number 3. Pain varies from persons to person. Maumivu hayafanani. Maumivu yule mama atapitia ni tofauti na yale maumivu mimi napitia. Kwa hivyo maumivu yetu kati hayafanani. So we don't need to compare. Ati kile unapitia wewe najicompare na mimi. No. My pain is unique. Sema my pain is unique. Inakufitu wewe. Inakuja kwa wewe. Number 4. Pain has a purpose. Kulingana na Mungu, maumivu yoyote ambayo Mungu ameruhusu yako na kusudi. Sasa shida ni wengi wetu hatuoni the purpose behind the pain. Tunaona tu tunaumia, Mungu hatupendi, lakini nakuomba leo, fika mahali umwambie Mungu, nifundishe kusudi ya haya maumivu ulioniruhusia nipitie. Naweza kupitia maumivu kwa jamii, watoto wako, mume wako, mke wako, kazi za mikono yako, huduma. Maumivu ni aina nyingi. Wewe utajiona uko wapi? Maana kila mmoja hapa ana maumivu. Kwa hivyo wewe ni mlengwa, kuna maumivu uko nayo. Number 5. Pain is evidence that you are alive. Maumivu ni ishara ya kwamba uko hai. Aliyekufa mochari hasikii maumivu, lakini aliye hai ndio anayesikia maumivu. Kwa hivyo kwa wewe ambaye unaumia, unalia, nataka nikuambie hiyo ni ishara ya kwamba uko hai. Haleluya. Kama hauna uhakika kama uko hai, nataka nikuhakikishie wewe kupitia maumivu ni ishara ya kwamba uko hai. Ndio maana you can feel and that's why you can cry. Tumeelewana mpaka hapo? So pain is our powerful asset in the kingdom of God. Maumivu ni rasilimali muhimu sana katika ufalme wa Mungu. Na leo nataka nikuambie, maumivu ni sarafu katika ulimwengu wa roho. Hivi kusema ni hivi kwamba Mungu hupenda kutumia maumivu Katika masuala yetu ya kiroho, anapodeal na sisi, mara nyingi hutumiaga maumivu. Utanielewa tunapoendelea. Tunaposema ni currency, currency wanasema is a medium of exchange, ya kwamba maumivu ni medium of exchange, ni kwamba Mungu anaweza kutumia maumivu yako kukubadilishia, kukupatia kitu tofauti. Kuna kitu unachotamani katika ulimwengu wa roho, kuna kitu unatamani katika viwango vya Mungu, lakini hivyo vitu vikufikie, itakubidi upitie kwa maumivu, ndiposa Mungu akubadilishie baadaye upokee kile unachotafuta, lakini maumivu yatakuwa yamekutengeneza na kukuleta pale Mungu alikuwa anataka ufike. I want to say this na uandike hii. The official way to know God is through pain. Njia official ya kumjua Mungu ni kupitia maumivu ama changamoto ama mateso. Ni statement ngumu, lakini ndio ukweli ya kwamba njia halisi ya kumjua Mungu ni kupitia maumivu. Kumaanisha ikiwa kuna mtu yoyote ambaye amemjua Mungu leo, mfuatilizie. Kuna maumivu aliyapitia ndio amjue Mungu. Hamuelewi? Nasema hivi, mara nyingi kumjua Mungu inachukua maumivu. Wengi wetu leo tumemjua Mungu na kumpenda Mungu, lakini ni kupitia maumivu ambayo tumepitia katika maisha. Kweli ama uongo? Kuna maumivu mengi ambayo umepitia, na katika hayo maumivu umekuja kumjua Mungu. Let us talk the truth. Hatumfati Mungu hivi hivi, ni kwa sababu katika maisha yetu kuna maumivu tumepitia. Wengine wetu kule tumelelewa, hayakuwa maisha ya kutia moyo, yalikuwa ni maisha ya kukatisha tamaa. Wengine wetu wale watu walituhandle tulipokuwa tunakuwa, walileta maumivu katika maisha yetu, lakini kwa sababu ya Mungu, maana aliruhusu hayo maumivu, hayo maumivu hayajatumaliza, badala yake maumivu yalitujenga, yakatusaidia, tumekuwa vile tulivyo leo. Amen. Watu wamepitia vitu hapo ukiwaona. Hata watu wamepitia vitu katika mikono ya wazazi wao, wamepitia maumivu, lakini kwa sababu ya maumivu walikuja kumjua Mungu kupitia hayo maumivu. When they were trying to get the sense out of their pain, walipotaka kujua ni kwa nini wanapitia haya maumivu, walikutana na Mungu, na Mungu akawapatia nguvu na faraja, wakaacha kujionea huruma na kujisikitikia kwa sababu ya maumivu ama mazingira waliojipata. Badala yake wakamwambia Mungu, nitakupenda, nitakushika, maana utaniondolea haya maumivu. Sijui kama mnanielewa. Njia halisi ya kumjua Mungu, usidanganywe na mtu. Kumjua Mungu will cost you. Kumjua Mungu kutakukarimu, and pain is involved. Ndio mjue Mungu. Bwana asifiwe. Mpaka hapo mnanielewa? Kwa hivyo don't waste your pain. Usipoteze maumivu yako. When you waste your pain, you are wasting your opportunity to know God. Usipoteze maumivu yako mama. Ukipoteza maumivu yako, unapoteza njia ya kumjua Mungu. Kupitia hayo maumivu ulio nayo leo, Mungu atayatumia kwa ajili ya kumjua yeye.
Kwa ajili ya kumpenda yeye, kwa ajili ya kumtumikia yeye, kwa ajili ya kuenda katika njia zake. Don't waste your pain. Geukia mtu mwambie usipoteze maumivu yako. Kingine, don't run from your pain. Unajua shida ingine ni wakati tunapitia maumivu, watu wanatoroka, wanakimbia, wanajaribu kukwepa maumivu. Maumivu si ya kukwepa. Do not run from your pain. Learn from your pain. Andika, ni point hiyo. Usitoroke maumivu yako. Jifundishe kutokana na maumivu yako. Bwana Yesu asifiwe. Usilie tu na kutoroka, lia. Na ukimwambia Bwana nifundishe kwa nini haya maumivu umeyaruhusu. And it's okay to cry. Wapendwa, ni sawa kulia na usidanganywe, oh, ukae ngangari usilie. Hakuna, lia. Ndio maana hata mtu akija ofisini ama akija counseling, saa nyingine amebeba vitu anasikia alie alie, namwambia lia. Na kama hajakuja na handkerchief, nampatia serviette, namwambia toa machozi, lia itoke. Hatuwezi jifanya if pain is pain. Si kama unaumia unaumia. Sasa unajifanya nini? Hata wanaume mjifundishe kulia. Hakuna amina. Yalo, wanamume mko? Au unasikia hawako? Wanaume wako? Najua uliambiwa kulia ni ishara ya weakness. Wanaume hawalii. Kangangari, kangangari. Lia. Anasema lia. Kama inauma, inauma. Unajidanganya nini hapa yumi? Inauma. Tusidanganyane. Oh, hakuna. Si haiumizi wapi? Inauma. So if it is crying, cry. Sikiza, soma kwa Biblia, hata Yesu alilia. Hamnielewi nyinyi. Even Jesus cried. Alipoenda kwa kina Lazaro, rafiki yake, siku 4 ameoza, akahuzunika kama mwanadamu, hata kama ni Mungu. Biblia inasema John chapter what verse what? Sunday school ataipata. John chapter, Jesus wept ni ngapi? John 11 11:35. Yohana 11:35 inasema Yesu akalia. Ati nani alilia? Ni nani alilia? Ni nani alilia? Hasa kama Yesu analia, mbona wewe ulii? Acha kujifanya oh, haleluya, haleluya, hii kutoka ngangari kwa jina la Yesu. Lia kama ni kwa kulia. Hai. Na kufundisha vitu utafundishwa na watu wengine. Hizi ni hazina ambazo Mungu amenipa na nitakuwa nazitoa karibuni moja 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 moja. Lia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alilia. Nikuonyeshe scripture. Wacha nikuonyeshe mahali pengine kuhusu Yesu. Wapi, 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 wapi? Yesu alilia. Okay. Waebrania 5:7. Unajua vitu vingine tusiseme, ndio Mungu atusaidie tusife na mapressure, tusife na mastroke, tu release machozi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Culture ilikuambia wanaume hawalii, ati unalia ndani kwa ndani. Unaliaje ndani kwa ndani? Lia nje. Hebu soma. Huyu ni Yesu mwana wa Mungu. 5:7 Waebrania. Nisomee Stella.
Inasema yeye siku hizo za mwili wake.
Sikiza. Yeye siku hizo za mwili, mwili, sema mwili.
Mwili.
Mnajua Yesu alikuwa na mwili.
Yes.
Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, ni Mungu, lakini alikuwa na mwili. Hasa Biblia inakuwa very specific. Siku zake za mwili. Nataka kusema hivi, wanaoruhusiwa kulia ni walio na mwili. Oh, Revelation. Wanaoruhusiwa kulia ni wenye mwili. Because the only way you can feel this pain is through this body. Hebu soma. Siku zake za mwili.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana.
Ati pamoja na kufanya nini?
Na kulia sana.
Pamoja na kufanya nini?
Na kulia sana.
Wewe hutaki kulia. Yesu alilia sana.
Na machozi.
Pain. He experienced pain. Ati alilia sana, si kwa sauti wewe. Si unajua kuna watu wanaliaga na hawatoki. Hawatoki nini? Hawatoki nini? Hawatokagi machozi. Sasa Biblia inasema, yani sikiza, Biblia haikosei. Anasema alilia sana kwa
machozi.
Wacha kulia uongo. Alafu kinini hapo, ushacheka. Hakuna hiyo. Danganya toto. Alilia sana. Nani alilia sana?
Yesu.
Nani alilia sana?
Yesu.
Nani alilia sana? Yesu analia sana. Tena analia na nini?
Na machozi.
Na machozi. Hiyo wengine wangetuambia kama makamasi alitoka machozi inatosha. Anasema alilia sana na machozi, alafu
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Ndio. Imagine yeye ni mcha Mungu lakini analia machozi. Pain. Na nafikiri kama sijakosea ni kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 mstari ni ule, sina uhakika nao, lakini inaongea kuhusu mbinguni hakutakuwa na nini? Ati hakutakuwa na macho, hakutakuwa na, hebu tuseme vizuri vile nasema, ni chapter 2 verse kadhaa. Mtu ambaye amepata hapa Revelation, kitabu cha Ufunuo. Kama sijakosea ni Revelation 2. Na kama si tu ni hakuna mtu ameiona iko wapi, ili ya kwamba kutakuwa hakuna maumivu, hakuna kilio. Ha? Hakuna mtu amepata. Ha? Okay, sorry. 21 mstari wa ngapi? Asante. Thank you. Nilikuwa nimefananisha na mstari mwingine. Inasema wa Ufunuo 21 mstari wa 4 inasema hivi: naye atatufuta ayaya kila chozi. Jesus. Naye Maina atakufuta kila chozi. Kumbe Mungu ana count kila chozi umetoa. Hai. Your tears are not in waste. Kilio chako na machozi yako mama, kijana, baba, si bure. Biblia inasema atafuta kila chozi.
Wachana ile kulia machozi wakati umefurahi. Hii ni ya kulia machozi kwa sababu ya maumivu. Unajua, naona siku hizi watu wakifurahia pia wanalia. Unafurahia mpaka machozi yanatoa nini? Siongei hiyo, naongea ile ya maumivu. Sasa Biblia inasema naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo. Kumbe kuomboleza ni as long we are in this body here on earth, but in heaven outside this body no more crying. Oh my God. Anasema hakuna maombolezo wala kilio. Kwa hivyo wewe ambao unashindwa kulia hapa, shauri yako. Mbinguni hakuna kilio. Lia hapa. Geukia mwenzako, mwambie unaruhusiwa kulia hapa. Mwambie mbinguni hauruhusiwi kulia. So it's okay. Nitakufundisha siku ingine. The anointed also cry. Hata wapakwa mafuta huwa wanaliaga. Anasema kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. So wakati tuko katika ulimwengu huu, kuna vitu tutapitia vitatuletea maumivu ambayo yatatufanya tuweze kulia. So hauwezi kumjua Mungu pasipo maumivu. Nawaambia kabisa. Na wewe unaambia, oh Bwana, nikujue, nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikufahamu. Si mnajua wimbo? We muombe, muimbie, unataka kumjua na kumfahamu. Lakini shule ya kumjua Mungu ni pain. There is a school called pain. Niangalie vizuri. Kuna shule inaitwa maumivu, inaitwa mateso. Hii shule hii lazima upitie. Hakuna kumjua Mungu bila kupitia hii shule. Na usidanganywe na mtu. Oh, ni mapepo, sijui nini. Kuna shule Mungu atairuhusu ikuchonge. Pasipo I don't know why God loves pain. I don't know why. Na sijui nikuambie, unajua hata Mungu hakuspare mtoto wake Yesu afe kimeujiza. Uniangalie. Unajua Mungu alikuwa na nguvu ya kufanya Yesu afe kimeujiza. Kwa nini akamruhusu apitie kwa maumivu? Do you know Jesus went through pain? Mnajua nyi wapendwa? Unajua Yesu aliumia. Mnajua kuumia, lakini kwa nini Mungu amruhusu mtoto wake apitie kwa maumivu kama haya? Sikiza. Cross, kifo cha msalaba kilikuwa ni mojawapo ya kifo kichungu sana duniani kwa ajili ya majangili na majambazi. Ni kwa nini Mungu akamruhusu kupitia kifo kama hicho? Oh, hujajiuliza kwa nini hawakumkorogea Yesu dawa ya panya ya sumu anywe afe? Kulikuwa na sababu kwa nini Mungu akamruhusu kwenye msalaba, so that he may experience pain. Ahisi maumivu. Mikono ikapigwa nini? Mikono ikapigwa nini? Haikuwekwa super glue. Msumari ile likubwa lile linakaa kama tindo ile. Kikashika hapo. Na tusikie Yesu akisema mama. Mimi zingine naangalia ile maumivu nasikia kulia. Yaani Yesu uliteseka kwa ajili yangu mimi. Mkono mwingine ukaekwa huko. Nga! Nga! Piu. Kamaliza. Wakapanga miguu vizuri. Wakagonga. Sikiza.
Hii yote ilikuwa ni kwamba Yesu ahisi maumivu. So in other words, our salvation, our deliverance is a product of pain. Oh. Naona mmeanza kushika. Our salvation, our deliverance is a product of pain. Kwa hivyo pain ni sarafu. Yaani Mungu alitumia maumivu kutununua. Akaruhusu mtoto wake ateseke, Yesu aumie, ili wewe Kathy uokoke. Kathy, kuokoka kwako kuna mtu aliumia. Hey, geukia mwenzako mwambie kuokoka kwako kuna mtu aliumia tena sana. Sasa nikasoma ile kusulubiwa hivi, hizi mbavu zinavutwa mpaka unashindwa kuhema. Mbafu, ati mbafu, kitaveta, mbafu. Naona nataka kuingia na ndimi, mbafu. Yaani nini? Mbavu. Hata watu walikuwa hawajui mbavu nini. Mbavu zinainuliwa juu, alafu zinatoka. Kwa hivyo hata kupumua ni shida. Unapumua na shida. Alafu anamweka taji la miba, anatoka damu, analia, alafu anachapwa mijeledi. Washa, washa. Mijeledi iko na ngozi na vichuma, ikikupiga hivi ikitoka, imetoka na nyama. Jesus experienced pain because of your salvation. Yesu akapitia maumivu makali ili uokolewe, ili ukombolewe, ili uishi naye milele, ili ukawe mtoto wake. It costed him pain. Mungu hupenda kutumia maumivu sana katika shughuli zake na biashara zake. It's a valuable commodity, pain. Sasa maumivu ambayo Yesu alipitia, maumivu ya kwanza ni physical pain. Sio tumeona kugongwa, kufanyiwa vitu vyote. Kumbuka mshale akadungwa. Na Yesu hakuwatishia, wewe nitishieni tu hapa, ngoja nikinyanyuka nikifufuka nitawatia kibindoni nyote hapa, nyinyi niteseni tu hapa, mimi ndio Jehova. Yesu alinyamaza. Hey. Number 2, alipitia pain of bearing the sins of humanity. Alipitia maumivu ya kubeba dhambi za ulimwengu mzima. Akiwa pale msalabani, Yesu alikuwa anapitia maumivu ya kubeba dhambi za watu wote. Dhambi zote aliekelewa. It was pain for him. Number 3, ndio maana alikuwa anasema, Baba, ikiwezekana niondolee hichi kikombe, lakini si mapenzi yangu ila mapenzi yako. Number 3, pain of abandonment, maumivu ya kuachwa. Yesu alikaa mahali ikafika akaona amewachwa. Ama mjui kwa Biblia Yesu alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? It is painful to be left. Kwa wale wameachwa ni raha. Halo, nauliza kwa wale ambao wameachika ama wameachwa, na kuna njia nyingi za kuachwa, ni raha. Sasa Yesu anasikia maumivu kwa sababu ameachwa. Mungu, tulikuwa na wewe Mungu Baba wakati wote huu, lakini sasa nimebeba dhambi, kuniangalia tena. It was painful mpaka namuuliza Mungu wangu, Mungu wangu, mbona si tulisema tuko kwa hii dili pamoja? Why are you away from me? It was painful. Sikiza, maumivu si maumivu tu ya physical. You can get psychological pain. Wengine tuna maumivu ya kihisia, emotional pain ya kisaikolojia. Wengine wetu tuko na maumivu hayo hapa. Unapitia vitu mpaka maumivu yanakuwa hisia zako zimeumia saikolojia.
Kisaikolojia unaumia. Na ya mwisho, maumivu ya kubeba adhabu yote, the wrath of God. Unajua Mungu aliachilia adhabu yote kwa Yesu, yalikuwa ni maumivu makali sana. Amen. Na ukisoma Mathayo, andika Mathayo 16:24 na Luka 3:23. Mathayo 16:24, Luka 9:23 inasema, yeyote atakayenifuata awe tayari kufanya nini? Awe tayari kufanya nini? Kujikana na kubeba msalaba na kunifuata. Usibebe msalaba alafu ukakaa hapo. Ubebe na ufuate. Carrying the cross. Hasa ikiongea kuhusu msalaba, haiongei raha baba, inaongea kuhusu maumivu, mateso. Kuna vitu utapitia, ni msalaba. Hatujafika huko, lakini nitataja Paulo katika kitabu cha Wakorintho, kuna mahali anasema I had a thorn in the flesh, nilikuwa na mwiba kwa mwili wangu. Wangapi wameshadungwa na miba hapa? Nashukuru tuna mirashi, na kama hujawahi dungwa, tukitoka ibada kuna mirashi hapo nje unaweza kuexperiment. Tafadhali nitachukua mirashi ya michache, we ambaye bado hujadungwa utaniona ofisini, nitakudunga. Wangapi watanifuata niwaonyeshe kidogo kudungwa na miba vile inakaa? Ai, hakuna watu. Okay, wangapi wameshadungwa hapa na miba? Hata watoto wote. Mnakwepa, hamtaki niwadunge. Sasa anasema nina mwiba kwenye mwili. Na mnajua ukidungwa na mwiba, mwiba ambao unajua, anasema niko na mwiba kwenye mwili. Yaani huu mwiba, wacha ile unadungwa alafu unatoa. Ushaidungwa mwiba, umevunjikia hapo. Haya, hautoki, uko hapo, unasikia kuma paka unasahau, paka unaenda design, kidesign. Maana ukienda tu vibaya shida. Na unajikuta umekaa nayo wiki nzima mwiba. Wangapi wameshakaa na mwiba wiki nzima? Unakutesa. Unasikia unaumwa, maumivu hayaondoki. Sasa Paulo anasema niko na mwiba katika mwili wangu. Hatuambii kama ni kwenye ini, kwenye pua, kwenye sikio, kwenye macho, lakini anasema ako na mwiba. Kumaanisha mwiba kazi yake ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Ehe, kudunga, kudungwa alafu maumivu. Kwa maneno mengine alikuwa anamwambia Mungu, hii mwiba niko nayo Baba, inaniumiza, inaniletea maumivu. Na Paulo ameona maono mengi ya Mungu, anamwambia, anasema mara kadhaa alimsihi Mungu amuondolee huo mwiba. Hasa kuna watu wako na mwiba hapa, na mimi sisemi dhambi. Dhambi ni mambo mengine. Kama ni dhambi tu, acha dhambi. Akisema na mwiba ilikuwa ni dhambi. Hakuna, si dhambi. Nitakufundisha mimi ni mwalimu wako. Si dhambi, hatuongei dhambi. Kuna vitu unaweza kuwa navyo ni mwiba, vinakutatiza, havikupi amani, hutulii. Si vitu unavyopendezwa navyo, lakini viko na wewe. Niko na mwiba katika mwili wangu. Akamsihi Mungu mara kadhaa amuondolee huo mwiba, lakini Mungu akamwambia nini? Kwa maneno mengine alikuwa anamwambia Mungu, hii pain niondolee. Mungu niondolee hii pain, niondolee hii pain. Mungu anamwambia nini? Neema yangu inakutosha. Sasa hiyo ndio faraja. Anakuambia tuliza boli, sitoi mwiba, nakupa neema. Neema yangu inakutosha. Nguvu zangu hudhihirishwa kwenye madhaifu yako. Ya kwamba hayo maumivu ulio nayo, huo udhaifu ulio nao kwa sababu ya vitu unavyopitia, Mungu hakuondolei, anachokupatia anakupatia neema. Na nakuombea leo kwa jina la Yesu, aina yoyote ya maumivu unayopitia leo, hata kama Mungu hatakuondolea, akupe neema ya kwamba na maumivu hayo utaendelea kumpenda Bwana, utaendelea kumtumikia Bwana, utaendelea kumtafuta Bwana, utaendelea kumwomba, utaendelea kumtumikia. Hautachoka, hautakata tamaa kwa sababu ya hayo maumivu, kwa sababu ya huo mwiba. May the grace of God be sufficient for you. Mungu akupe neema ya kwamba ndio, ni kweli Baba, napitia hii hali. Ni kweli Baba, mambo hayako mazuri kwa familia yangu. Kuna vitu sijapendelea vile vinakaa. Ni kweli nimefunga, ni kweli nimetoa, ni kweli nimeomba, haviko sawa, lakini neema ya Bwana inanitosha. Neema ya Bwana inanitosha. Ndoa yangu haiko sawa, ninalilia, ninapitia kipindi kigumu, lakini neema ya Bwana inanitosha. Neema ya Bwana inanitosha. Neema yako Bwana yanitosha. Neema yako yanitosha. Neema yako, neema yako Bwana yanitosha. Neema yako Bwana yanitosha. Neema yako, neema yako Bwana yanitosha. Neema yako yanitosha. Kuna vitu vinakuumiza, kuna vitu ni kama kidonda, ni kama mwiba, lakini Mungu anasema sitaiondoa, nitakachokupa ni neema, nitakachokupa ni neema, kwa sababu hii mwiba una kazi unafanya. Maumivu ni sarafu Mungu anayotumia kukutengeneza. Kama si hayo maumivu usingejifundisha kuomba, kama si hayo maumivu usingejifundisha kufunga, kama si hayo maumivu usingejifundisha kumtumikia Mungu, kama si hayo maumivu usingejifundisha kutafuta Bwana. Maumivu ni maumivu, lakini yametusaidia, yametusongeza karibu na Bwana. Tumemtafuta Bwana zaidi, tukatamani kumjua zaidi, tukatamani kumwona zaidi, maana maumivu yalikuwa sarafu kwetu. Yes, nasema sisi ni matokeo ya maumivu ambayo tumepitia. Situone hivi tumelia. Na nimekwambia kuna vitu mimi maishani mwangu nililia Mungu. Nikamwambia Mungu, kwani ni aje? Kwani unipendi? Na umenionyesha future kubwa. Kuna vitu mimi vinanitatiza maisha yangu. Inakuwaje? Kaniambia, neema yangu mwanangu inakutosha, wala usisumbuke kwa sababu yako hivyo. Kuna kitu nafanya. Mungu ndio hapo alinifundishaga, kaniambia, some of the pain that you are passing through is not for you, it's for my people. Maumivu ambayo una experience leo si ya kwako, ninakuandaa kwa ajili ya watu nitakaowaleta walio na maumivu, ili yale uliopitia wasipitie, wawe na mtu wa kuwatia moyo. Unapowaleta kwako, hutawadharau, hutawatupilia mbali. You know pain, what pain is. Utakuwa unajua kukataliwa ni nini, utajua, unaelewa pain. Na Mungu akaniambia hivi, kupitia hayo nitakufundisha. Na mojawapo ya kitu nataka nikwambie leo, Ndio nilijua siku moja nitakuwa mchungaji, sikujua ni lini. Lakini kama kuna kitu nilikuwa sipendi, hata kama mimi kama mhubiri nilisema ati nikihubiri, nilisema mambo ya kuombea wagonjwa zi.
Mambo ya deliverance nilikuwa sipendi. Hii nikiona watu wanakemea pepo sijui ai, mimi nilikuwa najua ni mwalimu wa neno, lakini Mungu akaniambia hivi, kuna vitu nimeviruhusu vikae vile vinakaa. I want you to teach you on deliverance. Nitakufundisha ukombozi. Nataka usikie maumivu, ndio hayo maumivu yatakusaidia. Ukiona mwingine kama hilo analolipitia, utamhurumia na utatamani kumsaidia na utamuinua na kumtia moyo, maana wewe umelipitia pia. Uponyaji, so that you can feel what others feel. Ndio utamani kutaka wapone. Na nikwambie hivi, hata mimi kujikuta hospitalini, kumbe ilikuwa ni setup ya Mungu. Mungu alikuwa ananiandaa kudeal na mioyo ya watu na maisha yao. Unajua hospitali pale kinacholeta watu wagonjwa ni nini? Halo? Eh? Ni maumivu. Hakuna mtu atakuja tu aje kwambie daktari, nimekuletea tu soda, mimi niko sawa, alafu aende. Ngo, ukiona mtu amekuja hospitali ni maumivu. Wewe hujapitaga nje ukaona mtu analinundu hapa, ana kama kichwa cha pili na haimsumbui, yuko tu sawa na hiyo kauvimbi. Siku huo uvimbi utaanza kuuma, maana hizi zingine ako busy, ako na shughuli yako busy, haiumi. Ukimwona usi elewa hiyo kichwa cha pili kimeanza kuuma. So hospitali is a place of pain, ni mahali pa maumivu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kujikuta kule ni Mungu alikuwa ananiandaa ya kwamba wewe nitakufundisha kuhusu maumivu, maana ndio eneo lako la maumivu. Nikajikuta theater basi, najaribu kusaidia watu kuwapunguzia maumivu, maana hiyo ndio nafanya. Kudunge ukate ukicheka, ukipiga story, napiga story na unakatwa pain.
Kwa mapenzi ya Mungu.
Achia hapo. Ati basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo niangalie hapa, theolojia kidogo inatatizika. Kuna wale wanaruhusiwa kuteseka kwa mapenzi ya Mungu. Hey. Sema shida nasambaratisha. Haisambaratishi. Maana let us be real bwana. Kwani si wewe umevunja, mbona haivunjiki? Ni part of the process of your life that God is anakutengeneza kupitia hayo maumivu. Ni wewe hujajua maana ya yale maumivu ameruhusu. Anasema basi wale wanaoteseka kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo kumaanisha kuna maumivu ambayo Mungu huruhusu. Geukia mwenzako, mwambie kuna maumivu Mungu ataruhusu. Amwambie vizuri tena, kuna maumivu Mungu ataruhusu. Mwambie pia kuna mateso Mungu ataruhusu, ni mapenzi yake. Ndio maana hata nikiomba haviondoki. Endelea.
Basi wao wateswao na mapenzi ya Mungu, na wamweke amana roho zao.
Wamweke amana, yani roho zao waziweke kwa Mungu.
Katika kutenda mema.
Katika kutenda mema.
Kama muumba mwaminifu.
Yani in other words, Mungu anajaribu kuambia hivi, mnapitia mateso, mnateseka kwa mapenzi ya Mungu. Ondoeni macho kwa yale mateso mnayowapitia. Badala yenu toeni mioyo yenu hapo, muikabidhie Mungu. Don't be distracted. Focus on God. In other words, ya kwamba mtazame Bwana katika maumivu unayopitia. Achana kutazama maumivu, mtazame Bwana. Na moyo wako utulie kwa Bwana. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Oh, moyo wangu tulia, ukae Wangu tulia, ukae na Bwana. Nyimbo zingine naimbisha hapa, nikishuka hapa ukiniambia nifundishe ama niimbishe siwezi. Huwa nina neema ingine, huwa nageukaga hapa, nishawaambiaga tena. Sikiza, moyo wako utulie kwa Mungu. Usiweke moyo wako kwa hayo maumivu unayopitia. It is true, mama, you are paining, but please remove your focus from that pain. Focus on God. Ukifocus kwa Mungu hutachoka kumtumikia Mungu, ndio, na wala utasema pastor, nimechoka kuomba, nimeomba, nimeomba, nimeomba. You will continue to pray kwa sababu macho yako hayako kwa maumivu, yako kwa Mungu aliyeruhusu maumivu. Si ni sawa hapo? Sawa. Sikiza. The anointing only comes to scars. Upako unakujaga kwa makovu. Unajua kovu lifanyike ni lazima kuwe kuna kidonda. Sasa sikiza, kuna upako huo unafata makovu. Maumivu uliyopitia inakuqualify kwa certain level of anointing kwa sababu ya vitu ulivyopitia. Mungu anakuentrust na upako size ya maumivu uliyopitia. So nataka niwaambie leo, pain is a gift. Maumivu ni zawadi. Pastor, unasema nini? Sikiza. Pain is a gift. Geukia mwenzako, mwambie maumivu ni zawadi. Namshukuru Bwana kwa sababu unasikiaga maumivu. Imagine ungekuwa usikii maumivu saizi, kwa mfano, niwakishe moto hapa, weke mkono wako tu hapo na usikii maumivu, utakuwa tu nyama choma tu, uanze kunuka hapa, ukigeuza, ukifanya hivi, what will happen? Ha? Lakini kwa sababu ya maumivu ukiwasha we! So pain is a gift Bwana. Mwambie mwenzako maumivu ni zawadi. Sikiza, pain was never intended to stop you. Maumivu ambayo Mungu anaruhusu, Mungu haku intend ama hakutaka ati uzuilike. Hapana. It was meant to develop you. Pain was never intended to stop you. Mungu hajapanga uzuiliwe na maumivu. Badala yake anatamani maumivu ya kujenge. Are you being built by the pain you've passed through in life? That pain has developed you. So that pain could not stop you. It could not. Mwambie mwenzako, hiyo pain haikukuweza kukuzuia, ili kudevelop. Sikiza, there are things only pain can teach. Kuna vitu ambavyo huwezi fundishwa na kingine, ni maumivu tu ndo ina hiyo curriculum na hiyo syllabus. Hamnielewi. There are things that you can never be taught in school. Nenda grade 10, nenda fanya masters, PhD. Kuna vitu ambavyo maumivu ndio yanaweza kukufundisha. Si nimekuambia maumivu ni shule? Halo, maumivu ni nini? Unajua hatujakubaliana, kuna wengine wana bado wana resist. Tumekubaliana maumivu ni shule. Wangapi wamekubaliana maumivu ni shule? Wangapi wana uniform ya hiyo shule? Sasa sijui wewe umefunga hiyo shule ama unaendelea ama umekwepa shule. Lakini nikikufundisha hili somo, you should not run from pain. You should learn from it and embrace pain. Shikana na maumivu, yatakufundisha mambo makubwa maishani mwako. In this life usidanganywe. Hutaki kuchoka, hutaki kuumia. Hakuna, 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 hakuna. Ehe. So nilikuwa nasema hivi, there are things in your life that only pain can teach you. Waibrania 8:5. Sikiza. 8:5 Waibrania.
Unajua, najaribu kwamba though ni vitu Mungu amenifundisha na experience, lakini Mungu amenipa maandiko kwa ajili ya kile nakufundisha. Sitaki nikupe useme pastor alikuwa ni jaba, ni story. No. I'm speaking about pain as a currency, kwamba kuanzia leo utathamini maumivu unayopitia, uelewe kusudi lake na umwambie Mungu akubadilishe kupitia hayo maumivu. Ehe.
Waibrania 8:5 inasema
5:8. Waibrania 5:8. Aha.
Inasema, na ingawa ni mwana,
Ingawa ni mwana, inaongea kuhusu Yesu. Niangalieni hapa, Biblia inaongea kuhusu ye.
Yesu,
Biblia inasema ingawaje ni mwana, ndiyo
alijifunza kutii.
Ati
Alijifunza kutii.
Ehe, alijifunza kutii. Ni nani alijifundisha kutii? Maina?
Yesu.
Ni nani alijifundisha kutii? Kumbe Yesu ilibidi ajifundishe. Oh my God. Ati alijifundisha kufanya nini?
Kutii.
Kumbe kutii si gift. Oh, nikuombe receive the gift of obedience. No, hakuna. Ni ujifundishe kutii. Unasikia kurebel, unakataa, unasikia kukataa, lakini inabidi ujifundishe kufanya nini? Kutii. Sasa Biblia inasema Yesu akajifundisha. Sasa kama Yesu alijifundisha, kwa nini wewe hutaki kujifundisha? Hebu muulize mwenzako, kama Yesu alienda shuleni, mbona wewe huendi shuleni? Amesemaje? Amuulize anasemaje? Mbona kama Yesu anaenda shuleni, we mbona uendagi shule? Biblia inasema kwamba Yesu alijifundisha kutii. Kwa hivyo hata kama alitoka mbinguni, kumbe kutii kunahitaji kujifundisha bwana. Hey. It was not automatic. He learned obedience. Ehe. Endelea, kuna point hapo nataka nikwambie.
Na ingawa ni mwana.
Sikiza, Biblia inasema ingawaje yeye alikuwa mwana, he was a son of God. Kwa hivyo tungeassume because yeye ni son of God ako na obedience automatic. Ehe.
Alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Alijifundisha kutii kupitia mateso aliyoyapata. Ndio maana nasema there are things that pain can only teach you. Kwa hivyo Yesu ili ajifundishe kutii, ilibidi apitie mateso, ilibidi apitie maumivu. Hasa wengine kutii hatujui, inabidi pain awe mwalimu. Ulipoumia ukajifundisha kusikia sauti ya Mungu. Kuna sauti ya Mungu huwezi kusikiza bila maumivu. Halo. Halo, sijui kama umenisikia nimesema nini? Ha? Kuna sauti ya Mungu ambayo huwezi sikia wakati uko kwa starehe. In other words, kuna kitu kinanikujia saizi. There's a statement I'm remembering right now. That God whispers in comfort, but he shouts in pain. Hiyo iko hapa, hii nimekumbushwa. God whispers in comfort. Wakati uko kwa starehe ni amani, ni haleluya. Hata Mungu anaongea ni kama na whisper. Kiswahili ni ha? Whisper, kunong'oneza. Hata ndio maana unakata usiki Hati? Hati? Ha? Mungu anakuongelesha hata ni kama kuna unahitaji kusafishwa masikio ya kiroho. Because in comfort he whispers. Wakati uko kwa maumivu, I say he shouts. Wakati unaumia, ay, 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 unamsikia Mungu vizuri, ni kama anaongea na loudspeaker. Halo, halo, niombe, funga siku 3, soma Zaburi 91. He shouts in pain, but he whispers in comfort. I hope umeandika hii. Haya.
Hatuwezi malizia hii, tutaita part 1. Hata sijasema benefits of pain. Sasa nikuje nikuambie kuhusu pain, lakini hiyo tutaiona next time. Next time. Wacha niseme hivi. Pain is the seed of greatness. Maumivu ni mbegu ya ukuu. Yeyote aliyekuwa mkuu, kuna sehemu ya maumivu na historia ya maumivu. Nenda hata wale marais ambao ni wakubwa leo, ambao wamekuwa wakubwa serikalini ama kimaisha, kuna eneo lao la maumivu, historia ambao nyinyi hamjui. Nenda uwafuate. Unamuona tu pale leo, lakini hujui. Kama rais yetu, sijui kama unajua historia kwamba kuna wakati alikuwa anaendaga shule na miguu chuma. Mnajua hiyo? Ha? Angalia historia, hakutoka hata kwa jamii eti tajiri, maskini, shida. Sikiza. Pain is the seed of greatness. Wakati wowote Mungu akikupeleka mahali pakuu, atatumia maumivu. Ndio maana nakwambia, do not run from pain, learn from it. And let that pain make you draw closer to God. Hayo maumivu ya kufanya umtafute Mungu. Sijui kama mnanielewa. When we surrender our wounds to God, wakati tunapoachilia vidonda vyetu kwa Mungu, we turn them into weapons of strength. When we surrender our wounds, tunapomwachilia Mungu vidonda vyetu, maumivu yetu, Mungu atatumia hiyo kuwa silaha za nguvu. So acha tuachie hapo, ndio tutaenda tena at the second part of it. Pain as a currency. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu umejifundisha. I hope nimeondoa hiyo theolojia ya kuona tu mateso ni shetani. Saa ingine si shetani. Na nitakuonyesha kazi ya maumivu. Kwa nini Mungu anaruhusu maumivu? Kuna kitu huwa anafanya mara yote wakati ameruhusu maumivu. The next part I will show you what pain does to a man. Kukuweka katika lile kusudi and aligning you to his purpose and to assignment. Because some of the pain you are passing through is a pointer of your assignment. Naongea na mafumbo. Hallelujah. Asanteni kwa wale ambao mmenisikiza kupitia media. Ombi langu ni kwamba Mungu atawasaidia kuelewa maumivu. Ni kwa nini maumivu yameruhusiwa. Ndio kuna ya shetani, lakini kuna maumivu ambayo Mungu huruhusu. So don't waste your pain. Ruhusu Mungu akusaidie kujua kusudi la maumivu. Maana hata Yesu alipitia maumivu mengi ndiposa tuokolewe na tufunguliwe. Kwa hivyo kuna kazi ambayo maumivu yako nayo kwa maisha yetu, kutujenga, kututengeneza. Najua ni chungu, lakini kuna kazi Mungu anatumia. Maumivu yako hayataenda bure. Kuna kitu Mungu anajenga. Baada ya kulia kuna kicheko kitakuja. Mungu akubariki na akusaidie ya kwamba utakuwa ni version ambayo inayofaa kupitia maumivu ambayo umepitia. Watu watakutazama, utakuwa hope na matumaini kwa watu wengi kwa sababu ulipitia katika shule inayoitwa maumivu. Na ukifika pale juu hutasahau pale ulipotoka. Na Mungu atakusaidia kubadilisha maisha ya watu wengi kwa sababu maumivu yako yamekuwa nafasi ya watu kumjua Kristo. Mungu atumie kile unayopitia ili watu wamjue yeye. Funga macho yako niombe. Katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa wote walionisikia. Asante Bwana. Najua maumivu si kitu kizuri, hakuna mtu anayependa kuumia. Lakini Bwana, kuna maumivu unayoruhusu katika maisha ya mwanadamu ili kumfundisha na kufunua kusudi lake. Tusaidie kila mmoja wetu ya kwamba utatupa neema leo kwa ajili ya kuendelea kusimama kwa nafasi zetu. Hatutatoroka maumivu, bali maumivu yatatusongeza karibu na wewe. Uinuliwe na utukuzwe. Wabariki wote, watie nguvu.
Badilisha maisha yao katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Patie Yesu makofi. Mungu akubariki sana. God bless you. God bless. Tusimame, tumemaliza.